Rote rote tingen ting atnasiko tingen ting.
Karibu mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online. Kwa namna ya pekee kabisa leo hii tupo katika eneo la Kizimbani. Tumefunga safari kumfata moja kati ya waungwana wenye majina yao hapa mjini. Umaarufu wake ni Butterfly. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo muungwana huyu hupata kuvifanya ni staili yake ya ajabu pia katika kukwea mnazi. Lakini moja kati ya vijana ambao wamejipatia mafanikio makubwa katika keria hii ya kukwea mnazi, hususan akihusisha karama yake hii ya ukwezo wa mnazi, uimbaji na utalii wa viungo katika visiwa hivi vya Zanzibar.
Wow! Wow! Sababa sababa oh sababa. Sababa. Baba sababa. Tena mnakaribishwa mgeni mkaribia kwetu Zanzibar hakuna matata. Oh! Yeah. Sababa sababa. Tata tena sababa sababa tena welcome Zanzibar. Oh! Welcome Zanzibar hakuna matata sababa sababa.
Mara baada ya kulifanya zoezi hilo kwa mafanikio makubwa, akiustajabisha umati wa watu kutoka katika kila kona ya dunia hii, watu waliokusanyika kumlaki kutoka mataifa mbalimbali, tulipata pia muda wa kuzungumza naye kama KTV ili kuweza kujua undani haswa wa taaluma hii, changamoto, ikiwezekana pia mafanikio ambayo amekumbana nayo katika kazi yake.
Changamoto kwenye utalii nimekutana nazo nyingi tena nyingi sana. Maana leo lazima tuseme ukweli. Nilontaza sana kila tuseme matua, mahoteli, makampuni, au sio bwana? Ni yote anajua habari zangu mimi, lakini cha kushangaa kwa watu hawa wote na mpaka serikali yenyewe kuwa nilisema katika wenye matua yao maofisi, na wananitumia mpaka vitabu, wananitoa vitabu, kila kitu wananitumilia, au sio bwana? Na mpaka wanapelekewa malalamiko yangu, au sio? Kama hao wenye maofisi, lakini wananidharau. Unaona, nao wageni wao wangali wanaleta, wanasema lazima wafanyiwe kazi hao wageni. Hilo kidogo linanitia unyonge sana. Walonitumilia ndio washanitumilia, lakini sasa hata hisani basi hakuna, ikiwa wao kazi zao na wafanyia vizuri. Na niliwaambia mie kila mwezi, au sio bwana, wanifanyie kila ofisi wanilipe shilingi 10,000 tu waniwekee. Lakini naona lile sikulipata jibu, na miaka sasa hivi inafika chini ya miaka 4 5. Lakini sasa wale wenye ofisi wenyewe ndio wanafanya roho mbaya, au wenye mahoteli wanafanya roho mbaya. Sasa hapa kidogo hili ninarejesha nyuma kwa hilo.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji mpendwa kabisa, hatuna la ziada. Kumbuka tu una fursa ya kuendelea kutufuatilia, kulike, kushare na kusubscribe webpage yetu ambao ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Mimi ni Simon Charles Kisinza.